Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Bado on trending ni swala la Piere, na hii inakuja baada ya RC Paul Makonda jana kutoa speech kwenye harambee ya kuchangia kampeni ya kutokomeza zero ambayo ilikuwa ikisimamiwa na mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo, na hii inakuja baada ya RC Paul Makonda kutoa speech na moja kwa moja kuwataka waandishi wa habari wawe wana promote na kuweka nguvu yao nyingi sana kwenye mambo ya msingi kama ambayo yalikuwa akiongelewa jana, na kudai kwamba waache kupromote baadhi ya watu ambao ni wa hovyo hovyo na walevi kama Piere. Sasa hili ni jambo ambalo lilienda viral sana kwenye mitandao ya kijamii kuanzia jana mpaka leo, na baadhi ya mastaa pamoja na watu mbalimbali wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusiana na alichokisema RC Paul Makonda. Sasa moja kati ya watu ambao wametia neno juu ya sakata hili hapa ni Jacqueline WOlper, ambapo yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram aliamua kuposti picha ya Piere na kusindikiza na caption: unajua haya mambo bwana, unaweza ukawa tu mtu wa kudokoa macho na kuyatizama mambo yanavyoendelea, lakini pia ukikaa kimya inakuwa haileti maana. Tukumbuke duniani tunapita na riziki anatoa Mwenyezi Mungu. Sote tupendane bila ubaguzi, mwenye kukosolewa akosolewe na mwenye kusifiwa asifiwe, lakini sitaki matusi na kashfa. Tuongee tu kistaarabu, sisi sote ni binadamu. Toa maoni yako kwa unachokiona bila kuleta upendeleo wa aina yoyote ile. Mwisho wa yote, hongera sana my sis Mheshimiwa Jokate Mwegelo kwa ulichokifanya jana. So hiki hapa ndio kitu ambacho ameamua kukishushia maelezo Jacqueline WOlper, ambapo yeye ameamua tu kuomba maoni kutokana na watu. So tumjibu Jacqueline WOlper, wewe unaonaje alichokisema RC Paul Makonda ni sahihi ama anachokifanya Piere pia ni sahihi? Na kwa upande wako unaonaje, Piere anafanya kitu sahihi ama anazingua kama ambavyo amesema RC? Drop your comment, mimi napita nao in the one. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago, tembelea fan page yetu ya Instagram na Facebook @SamMisago, na ile ya Twitter ni SamMisago TV.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.